Watazamaji mahali mliko wote katika kituo hiki cha Nuru ya Ulimwengu, wapenzi wote, marafiki wote ambao ni washirika wa Nuru ya Ulimwengu, katika TikTok mmekuwa waaminifu kwangu, katika YouTube mmekuwa waaminifu kwangu, katika Facebook mmekuwa waaminifu kwangu, pia katika Instagram. Bwana ameweza kuwatetea na amewapigania. Hakika mmekuwa marafiki wa karibu sana. Nimefurahia sana kuwa pamoja nanyi. Bwana wa mabwana apate kuwabariki. Kama sio nyinyi singekuwa mahali nimefika hapa hivi. Kwa sababu ya support yenu, Mungu aliye juu mbinguni asipate kuwaacha, awapiganie, awatetee katika mwaka tunapoingia, mwaka wa 2023. Baba wa mbinguni awaonekanie, apate kutimiza haja la mioyo yenu, ili tukapate kukasana katika safari hii ya wokovu. Kumbatia wokovu huu na mjue neno moja ya kwamba Yesu yuacha kulinyakua kanisa. Vile mmekumbatia utakatifu, shikilia imani yenu, maana Yesu yuacha kulinyakua kanisa. Tuko pamoja na tuzidi kukaza mbele kwa ajili ya neno la Mungu. Wapendwa, ninaomba huo moyo ambao mmekuwa nayo, huo uvumilivu ambao mmekuwa nayo, ninaomba 2023 tunapoanza, huo moyo tena Baba awatie nguvu, awatie moyo tena wa kumwabudu, ili msiniwache tena nikiwa mimi peke yangu. Kwa hivyo nami nawabariki tunapofunga mwaka wa 2023 ili tukapate kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo moyo ambao umekuwa nayo, ninaomba mkapate kuzidi kung'ang'ana katika ufalme wa Mungu, mpate kuingia katika ule mlango uliofunguliwa mbinguni kwa ajili yako. Kwa hivyo 2023 tunapoanza, nawatakia mema, ninawabariki nyinyi wote ili Bwana apate kuwaficha nyuma ya msalaba wake. Kwa hivyo tuzidi kung'ang'ana na kutia bidii na kutia mkazo ili tukapate kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mahali uliko, jitie moyo na tia bidii kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wabariki kwa jina kuu la Yesu Kristo. 2023 mwaka wa baraka kwenu. Amen.